Yaani ukiniambia nikuchagulie watu ambao ni hard working kwa Afrika mzima, mimi nitachagua wa Kenya. Kama niko mimi nasema makosa, mtu aniambie kwa comment section. Ndio maana mimi kusaidia Mkenya na Watanzania na makabila mengine, kila mtu anaweza kumsaidia. Lakini Mkenya najua akiniambia nitakuja kufanya kazi, niko sure atafanya.
Guys, so today we are going to discuss about the difference between African life and Canada life and what to expect when you come here. So welcome back to Leza Family. This is your channel where you get to learn more about Canada, especially if you're there and you are willing to come to Canada, and if you want to come to Canada, this is the place to be. So mara mingi Leza TV inakufundisha how to come to Canada, but this is a channel to educate you on how unajimaintain ama how to stay in Canada, how to live in Canada. Yeah. So this is the right place to be if you want to know the real life of Canada and what to expect when you reach here. Welcome.
Yep. As the director of Leza Family said, kuna watu ambao wako Canada na hawajaelewa kama wako Canada. Maybe walikuja bila kupewa taarifa muhimu. Kwa sababu most of people ambao wanakuja Canada, kuna wale wanapitia some orientation. Wanaambiwa before uende Canada, Canada iko hivi, Canada iko hivi. So maybe kwa wewe ambaye hautapata chance ya kupata orientation, hii channel itakuwa channel yako ya
Orient.
kukuorient, kukuongoza, kukuoriente. Let me put now in my English, in French, my French.
My English French.
My English French. Education, education.
Jamani.
So we are going to give you education where hapo utapata kujifunza kabisa. Kwa hivyo kama vile alivyosema, maisha ya Afrika na maisha ya Canada, nini unatarajia kuja kuishi? Kuna ukweli ambao watu hawakwambii, lakini utaujua kupitia video hii hapa. Na ukiwa una swali, tuandikie kupitia comment section. Tutakuwa tunasoma kila comment ili kuhakikisha ya kuwa tukipata comment mbili tatu ambazo zinafanana, inamaanisha inaweza kuwa ni swali ambao watu wengi wanajiuliza. So tutakuwa tunachukua hizo comment, tunazifanyia kazi, tunakukujia na majibu kupitia video, na nitakuwa nataja kila mmoja ambaye atakuwa anatoa comment. Kwa hivyo hakikisha kama unatoa comment, kuwa rafiki wa Leza TV, kuwa rafiki wa Leza Family, comment pale ili niwe nasoma comment zako nikielezea ama nikifunza kile ambacho watu wangetaka kujua kuhusu Canada. So leo umetupangia nini kama ulivyosema? Sasa unataka kutufunza maisha ya Canada. Tunaanzia wapi? Tuambie watu mwanzo wa maisha ya Canada inaanziaga wapi? Inaanzia saa ile unatoka ama saa ile umefika?
Maisha ya Canada, I guess inaanza saa ile umefika, because there's a difference between kusikia how a place is na a difference ya kufika hiyo sehemu na ku-experience.
Wewe ulianza saa ile ulifika ama saa ile ulikuwa bado uko Afrika?
Maisha ya Canada nilianza saa ile nimefika.
Somehow nitasema hapana.
There's that anticipation, una anticipate how itakuwaje. Washakwambia ukifika Canada, like for us parents tulikuwa tunaambiwa ukifika Canada, oh, there's no kuchapa watoi nini sijui Kwa discipline and so on, sijui mambo mingi mingi.
Kwa discipline.
So ulikuwa unakaa unajiuliza, okay, ndafika huko itakuwa aje, but by the time unafika ndo unajua sasa how, ndo unaanza hiyo maisha sasa.
Aya, umeshafika. Mimi naweza kusema mimi yangu nilianza Afrika.
Ulianza kuishi Canada ukiwa Afrika?
Nilianza kuishi Canada nikiwa Afrika. Kwa sababu kama ungefika nyumbani kwangu, TV yangu ilikuwa inajaa video za Canada. Nilijua fasi nyingi sana, sehemu nyingi, province nyingi, town nyingi na lifestyle ya Canada nilikuwa naijua kwa ufupi nikiwa nyumbani. Ndio maana mimi naweza ku encourage yeyote ambaye anatazama hii video mahali popote ambapo ulipo, kama uko na ndoto ya kuja Canada, ni vizuri sana kufuatilia video kama hizi. Maana kupitia video kama hizi ndio mimi nilielewa, na naweza kusema for me Canada haikuwa ngumu sana, maana nilikuja mahali ambapo napajua tayari.
So ulianza kuishi ukiwa Afrika, sasa ile ukafika ukaendelesha kuishi.
Nikaendelesha kuishi.
Okay.
Sikuteseka sana kwa Sababu naweza kusema vitu vingi ambavyo niliviona kwa screen nilikuwa naviona In real life.
In real life.
Sasa nasema hiki nishakiona hapa napajua. Unakumbuka hata tukiangalia video ya hapa tulifika sehemu tukawa tunafika hapa tunapajua, hapa tulipaonaga na hatukuwa tunajua tunakuja hapa. Si nishaisema kwa video. Tulikuwa tunaenda fasi nyingine rulo, unajua mtu mange kijijini mashinani. Najua mtu yote anakuja Canada, especially kwa watu wanakuja na program. Sisi tunatoka kwa ma urban towns, kama tuseme tunatoka kama Nairobi, tunajitafutia tafutia Ulaya kwa njia zetu, tunapelekwa kwenda kujaza vijiji ambavyo vimekosa watu. Ndio unasikia wanakupeleka kwa province, sio wa expect tu wakulete waje wakuweke Toronto, sijui Ottawa, Vancouver, sehemu ambayo inajulikana julikana. Unaweza kupeleka mahali kama hiyo jina tuliambiwa Chibougamau, ndio visa yetu inasema. Tulienda hadi ku Google tukawa tunajiuliza Chibougamau ni Canada, ni China, ni wapi? So ni hivyo. Kwa hivyo but tulijua.
So tofauti gani umeona from Africa na hapa Canada?
Tofauti ya maisha number one, naweza kusema kwa maisha huku watu wanaishi na assurance, wanaishi na guarantee. Unaona? Yaani uko sure mtakula, mtalala, mtatibiwa, sawa, na uwezekano wa kupata kila kitu ambacho unakitaka.
Yaani uko sure about your tomorrow.
Ehe.
Si kama Afrika.
Sio kama Afrika kula kesho ya kesho ya jua Mungu.
Unakula leo, utakula nini?
Huko hakuna mayai eh?
Mayai?
Ya kuku ni ya mayai
Jamani.
Mayai ni nini? Ya nini ni mayai ya Mungu ni mengi. Ya kuku ni mengi eh?
Ya kuku ni mayai.
Ya kuku mayai ndio yatagaga kuku eh? Kuku ndio yataga mayai. Ya kuku ni
Ya kuku ni mayai, ya Mungu
ya Mungu ni mengi. Ehe, ama ile sasa sema oh sikuwa nataka kusema ya mayai by the way. Nilikuwa nataka kusema ya kesho ya jua Mungu. Ehe, yani kula maliza. Juu hauna, si ati ukule umalize juu uko na vitu vingi ukule. Kula umalize juu yenye uko nayo hata sio enough kwa leo.
Hata ukisema naacha kesho,
Na haitatosha, ni leo haitoshi na kesho haitatosha. Kwa hivyo inakuwa hivyo. Sio kwamba itabaki hauna akiba. Kwa hivyo naweza kusema Canada, tofauti ya Afrika na Canada number 1.
But kuna watu wako Afrika na wanaishi lifestyle poa.
Sio rahisi, ni stress. Ni stress. Hata kama wako na maisha mazuri.
Ndio kujimaintain kwa ile standard lazima kuhustle zaidi.
Ni kujimaintain, lazima kuhustle. Ndio maana kule watu wanapitia vitu vingi, mtu unaweza kupata kona magonjwa yenye hakutarajia kama atawahi kuyapata juu ya stress. Naambiwa usikule sukari.
Yaani bills ziko kila kona.
Ehe, unakatazwa mpaka kukula chakula na wewe ndio unatafuta pesa.
kila mahali.
Wewe unaona huko wazungu, sio wazungu wanakula, kuna mzungu mwenyewe akulagi biscuit ama chocolate ama sukari.
Sijaona.
Huko si wote wanakula. Unapata mtu, mimi nasemanga mimi ni mnene, asante nashukuru.
Hatusemangi.
Nashukuru. Nashukuru, asante. Sasa nafanya aje sasa kama ndio si nilizaliwa. Kuna watu wamenenepa. Mimi mwenyewe unaona mwenda wazimu, unaona unakutana mwenda wazimu barabara unasema huyu ni chizi.
Ukijiangalia mwembamba. Jamani.
Yaani mwenda wazimu anaita mwenzake chizi. Sasa hapo unapata mtu amenenepa kabisa unasema huyu hapana, mpaka unamuonea huruma. Hii yangu haina sukari, ni rangi tu. Kwa hiyo najitetea mapema.
Nataka kujitetea mapema.
Hii ni rangi.
Jua ile lecture itakuja hapa.
Nikikula ni lecture. Oh, kakaleza. Unanenepa sana bwana. Acha kukunywa hiyo majuisi. Ni ya maji, hakuna sukari. Lakini sana nifanye aje ndugu yangu?
Pia rangi inanenepesha.
Nyowe Pastor Nganga alijisemiaga yake. Ameishi maisha yake yote hajawahi kunywa juisi. Hajawahi kula nyama, alikuwa anakula chai yenye na sukari. Sikula anapata pesa kununua sukari tena.
Na daktari anamwambia.
Daktari anakuja kumwambia ati alimkomesha. So kwa kifupi ni hivyo. Wazungu magonjwa yako ni duniani, watu wanaumwa. Kwanza wazungu wanaumwa sana. Lakini magonjwa mengine sio ya stress. Wanaumwa kwa sababu ya kukula vibaya. Naweza kusema hivyo.
Wanani wanakula vitu vingi vibaya ambavyo havina afya.
Japa sukari ni sukari na chumvi ni chumvi.
Sukari ni sukari, chumvi ni chumvi. Kitu ya chumvi ni chumvi. Unakumbuka tuliteseka tukifika hotelini juu ya chakula ya chumvi. Wanakupiga chumvi mpaka chumvi inakuashia hapa utosini.
Na wanakula tu wanafeel iko normal.
Unachanganyikiwa. Na wao wanakula wako sawa. Kwa hivyo ndio hivyo. Maisha hapa, garantia ya maisha iko. Tofauti na nyumbani. Tofauti hiyo ndio unaweza kusema kitu cha kwanza tofauti nimekiona. Lakini
So mtu mwenye ana hustle pale nyumbani, mwenye anatarajia kukuja Canada, ajue akikuja akuwe na sure bet that akifika hapa maisha yake iko guaranteed.
kabisa kama hata kuja kujiingiza juu hapa kuna sheria na nchi hii inafuata sheria. Kikuja uwe mkorofi uende kinyume na sheria kisi Canada inataka, itapata kwa pachungu zaidi hata ya nyumbani. Canada inaweza kuwa ngumu kwako, inaweza kuwa chungu kabisa. Utatamani hata kurudi nyumbani na njia hautaipata. Kwa sababu ni 21 hours kutoka hapa na Nairobi.
Na unafikiria mtu anaweza fanya nini ndio ikuwe chungu? Like what are the things that someone anaweza fanya
Behavior za nyumbani, brutality, kuwa aggressive.
What kind of behaviors?
Umefika huku watu wanaheshimiana, watu hawapigani, watu hawatukanani hovyo. Sawa? Hakuna ukorofi. Although kuna wezi na wengine si wana, mimi napitia tabu Leza TV. Watu wanaiba watu pesa na wengine wako hapa Canada lakini wanadanganya watu, wanawatapeli mpaka saa zingine nasikiaga kukata tamaa, achane na kabisa kufanya video za kufundisha watu jinsi ya kuja Canada. Kwa hivyo wezi pia wako, lakini ukikamatwa my friend, ya kwako imeisha. Fine ni kubwa pia huku akishakwambia ni 25 years ya jela ni 25 years. So hakuna kunegotiate.
Hakuna nego.
Kwa hivyo kifupi ni hivyo. Maisha inaweza kuwa matamu zaidi Canada kama tu utakuja na akili zako za kujua ya kwamba mimi nimeenda Canada kutafuta. Sawa?
Na ile story ya mtu akiwa Africa, cause unakuaga Afrika, unakutana unapitia stress fulani, unajiambia, "Ah, mimi nikifika majuu, mimi naenda kupumzika juu. Hii nini, hii food saizi sipati. Nikifika majuu natamani nifike majuu nitakuwa nakula." Unaweza semaje kuhusu hiyo? So ukifika majuu kuna kurelax ama?
For a certain point majuu pia zinazidiana. Si ambao tuko Canada tuko na Tuko na majuu yetu, very special majuu.
Majuu yetu.
Aya, acha tu brag, acha turinge.
Jamani.
Sisi tuko na majuu yetu special kwa sababu Canada ni ufanye tu kazi moja, hauhitaji kufanya kazi mbili Canada ili uishi, unless kama umekuja na pupa ukaanza kujitia kwa vitu vingi vingi sana. In a normal life Canada unaweza kuishi vizuri kwa kazi moja, ukalipa rent sawa, ukakula vizuri, ukaendesha gari nzuri hata kama ni ya deni, na ukachukua mpaka ukakuwa na zile nyumba zile za kubadilisha landlord. Wengine wanasemaga wamenunua.
Wengine wanasema wamenunua ama wamenunua.
Hakuna mtu ananunua nyumba Canada. Ni kuchange landlord for 40 years, for 35 years.
Hiyo inakuwaga. So anatoka kwa landlord wa kwanza anaenda kwa mwingine for other years.
Unatoka kwa landlord mwanadamu unaenda kwa landlord bank. Juu mara nyingi si bank ndio wewe ukinunua nyumba Canada, bank inachukua pesa inapatia yule mwenye nyumba mwenye alikuwa anauza. Kisha sasa wewe unaanza kulipa bank. Na kuna interest, sio bure.
Na kwa unalipa every month.
Every month.
So hapa msee ako na nyumba yake lakini I feel kama nyumba yake juu unalipa bado every month.
For 40 years ama 25. Na nalipa, tunalipa, mimi na yeye mother one.
Jamani.
Tuko same, tunalipa. Kwanza mimi nalipa, mimi hata si, mimi sihangaiki juu mimi nalipa rent hata nikiamua nifunge vitu zangu nimwambie bwana. Kama ni kwa mfano niko na mama yangu hapa, nimwambie wewe utaenda ishi kwa mama, mimi naenda kuishi kwa marafiki ama naenda kutafuta mtu ambaye tuta share nyumba. Lakini yule yeye ashajiengage na nyumba hawezi kufanya hivyo. Akishindwa
Nasema hivi acha nyumba. Nyumba inakuwa part of the family.
Na akishindwa wanachukua nyumba yao. Hata hizo nyumba nyingi zinanunuliwaga zinakuwa zimechukuliwa kwa watu wengine wenye walishindwa kulipa. Wanauzia mwingine.
So like mtu anaweza kuwa Amelipa like even for kama 5 months, okay, ikikushinda unanyang'anywa hiyo nyumba.
Kwa hivyo ni system.
Yaani unarudi from zero.
Ndio, si ulikuwa una nani? Si ulikuwa unalipa ukakwama. Si hiyo 5 months ulikuwa unaishi kwa hiyo nyumba ama?
Eh, okay.
Ulikuwa unaishi nje, ilipa. Wewe ni mpangaji. Hamna mtu ambaye mimi naweza sema juu si na ni wachache wa Afrika wenye mimi najua wachache washafanya.
Kuna mtu pale atasema ina sound kama hate speech.
Ah, akisikia ina sound hate speech basi. Mimi kwani niko na shida gani? Si mimi hata mimi
Juu hujanunua yako, sasa unataka sisi wenye tumenunua zetu tu feel like hatujafanya something.
Nyinyi sasa mjisikie tu umenunua, mimi sina problem. Mimi labda sinunui hapa, mimi nitanunua Afrika kwa sababu nikinunua Afrika nanunua cash.
Lazima hapa wanakwambiaga place unaishi ndio kwako.
Kwa nini hapa?
Unaweza nunua je nyumba Afrika?
Sinaishi hapa ni kwangu, kwani lazima nipanunue ndio nipaishi?
Lazima upanunue ndio feel like hey, yeah.
For 40 years.
40 years.
Wewe ushaona mtu ananunua kitu for 40 years, 35 years, 25 years.
No, already uko over 30.
Maana miaka kidogo yenye mtu anaweza lipa nyumba, na sijui itakuwa ni nyumba ya pesa ngapi, itakuwa the cheapest house ever. Anaweza lipa maybe 20 years or 15 years.
Na unaweza kulipa nyumba ushazeeka.
Sasa imagine mimi nikichukua nyumba saa hii niko na watoto wangu wawili hapa. Nitakuja kumaliza kulipa nyumba, Shanstera ishaolewa, Plamedia ishaolewa. Juu hata si expect Shanstera aolewe na miaka 40, nitamfukuza kwa nyumba. Naambia kama utaolewa mama enda uoe basi. Atakuwa na choice kuoa ama kuolewa. Kwa hivyo sasa for 40 years mimi pia kwanza to be honest mimi sitarajii kama
In the next 40 years utakuwa bado.
nitakuwa hai, lakini siwezi taka kuenda kuvaa pampers.
Kwani ukibuy nyumba unaenda kuvaa pampers?
Niishi kwa nyumba yangu na wako ukifika ma 80 years, ma 70, ma 30, kwa hizi kazi za ngumu watu wanafanya. Afu watu hawafikirii, my friend. Unaona? Unapiga 70 years, 80 years. Si unaona wazungu huku? Kwani hawa watu wanakuja kupatia kufanya kazi ya caregiving? Si wamezeeka na wako na manyumba. Lakini wanaziishi.
So unasema by the time umemaliza kulipa nyumba ushazeeka, unakuta unakupeleka Unapelekwa kwa home care.
Si wanaishi kwa maheberjema. Si wanaishi kwa home cares.
So ile nyumba yako hata umemaliza kulipa tu enjoy sasa.
Watoto wako watakujaga labda wauze wa enjoy ama maisha iendelee. So ulikuwa unafanya nini? What if kama akili zake ule, kila mtu anasema kila mtu ako na akili zake. Zake zimemtuma hivyo, labda kuna wengine pia wanafanya kwa pressure, fulani alinunua na mimi ninunue. Sawa? Mtu fulani amekafika Canada, lakini unanunua nyumba haujui sababu za kununua, haujafanya research, hauelewi ni kunaendaga aje.
Ukiongea hiyo point nimekumbuka point nyingine nilikuwa nataka naweza ambia wasi ama niambie watu ukisafiri ukuje like majuu, not only in Canada ama umeenda majuu yote kule, umesafiri uko na assurance that umeenda kuishi, usijaribu kuishi life like you are in a competition.
Hiyo ndio makosa.
'Cause I guess Africa ndo tunakuwaga na that kind of like competition kind of mentality.
For some peoples, mimi nasema mimi ni Mkongolese, Congolese by birth. Sawa? Nilizaliwa Congo. Lakini niligrow Kenya. Sawa? Nairobi. Sijaishi town nje ya Nairobi. Nimetembea town zote za Kenya zote zote, from Lodwar to Marsabit, from Lamu to Lodwar, kila mahali nimeenda. Nimejifunza tabia za Wakenya. Wakenya hawakwaji kwa competition ya maisha sana.
Kwa na haraka ya vitu.
Hawanaga, wanakuwaga na haraka ya kufanya kazi. They are very very hardworking people. Yaani ukiniambia nikuchagulie watu ambao ni hardworking kwa Afrika mzima, mimi nitachagua Wakenya. Kama niko mimi nasema makosa, mtu aniambie kwa comment section. Ndio maana mimi kusaidia Mkenya na Watanzania na makabila mengine, kila mtu anaweza kumsaidia. Lakini Mkenya najua akiniambia nitakuja kufanya kazi, niko sure atafanya kazi kwa sababu nimeona na macho yangu Wakenya wakifanya kazi.
Anajua kujituma.
Mkenya anajua kutafuta vitu vyake. Sawa? So unaona style, lifestyle tulikuwa tunaishi Nairobi. Jirani yako hapa na wewe hapa, yes, anaweza kuongelesha, unaweza kuwa labda uko na shida ama uko na sherehe, atakutembelea hiyo siku, atakuja, atakufariji, kama ni kukufariji atakufariji, kama ni kusherehekea atasherehekea na wewe. Lakini akishatoka hapo hajishughulishi na maisha yako tena. Sawa?
Yeye ni kuamkaga asubuhi anaenda. Sometime hata tulikuwa tunaishi na jirani yetu mmoja pale vile Harambee, alikuwa anaishi upstairs, sisi tulikuwa tunaishi chini. Hatukuwa tunamuona. Kuna time hatukuwa tunajua hata kama yuko. Sasa sisi kuna community zingine za Uswahili mingi, wa Tanzania, wa Congo, Warundi, lazima tutembeleane, tutafutane, tujuane.
Tukikaa pamoja lazima tutembeleane. Lakini ndo wanasemaga undugu.
Mkundugunu. Undugu ni kufanana. Undugu ni kundugu.
Wanasemaga lazima watu wakuwe na wandugu, lazima kutembeleana ku create ile undugu.
Bond. Sasa hiyo ku create ndio inaleta mihali. Hiyo ku create ndio inaleta sasa.
Sasa hivyo ukipata shida kama utembelee mwenzako, unafikiria nani atakusaidia?
Kwani lazima tutembeleane, si tunajuana?
Na mnakeep aje relationship bila kutembeleana, kujuliana hali?
Tunaweza kupigiana simu tuongeleshane. Yes, tunaweza onana kama kuna special event ambayo imefanya tuonane. Sio kila saa nimenunua kitu anajua, yeye amenunua, nimejua. Unaona fulani amenunua hivi na hivi na hivi, na mimi naenda tafuta, na mimi nitafuta kitu kama ile ile.
Ukinunua lazima watangazie.
Ama ukinunua unatangaza umenunua.
Na usipotangaza mtu anakuuliza mbona ulinunua kitu fulani na hukuniambia?
Mbona hawakusema? Hawakuniambiaga kumbe watu wako na masiri huku. Yaani umenunuaga gari hata hujawahi. Sasa ningekwambia ikusaidie nini?
Na ungekuja kuniambia ningeona una brag bado.
Ningekuja tena kukuambia tena ungesema una kwani yeye ndio wa kwanza kununua gari Canada.
Lakini unajisifu. Jamani.
So kwa hivyo watu pressure, pia pressure ndio kitu ulikuwa unasema.
Na ndio nilikuwa nasema watu wakikuja huku, yani msiwe kwa pressure, yani msiwe ni kama competition. Ndio umekuja kuishi.
Ni maisha yako.
Life begins at zero.
Not at 40. Hii ni ya mashoga mami, mama auntie, mama wanaitwaga?
And another thing nimenotice, kuna ile level ya life unaweza kuwa nayo, uko nayo Africa, like seme ukiwa Africa wewe ndio kusema uko pale juu juu.
Mama.
But ukifika
Big man Bazoo. Kiongozi mkuu, master.
hapo unakuja kuanza maisha ka zero. Yani unaanza yani Square one kabisa.
Back to zero, square one.
So ukishafika hapa kwa wengine juu maybe labda beshte yako ama mlikuja na beshte yako ama unajuana na msee mwenye mlikuwa mnakaa na place, like the same place, tuseme kama hivi labda si tuko hapa then mwingine mwenye anatujua akuje, so oh, Bembeleza saizi ako na gari, hata mi nataka kununua gari. Yani take things easy. Usitaki kuchukua gari ya deni juu uliona mwingine alichukua gari ya deni, ama uchukue nyumba ya deni juu mwingine sasa amechukua nyumba, unasema na mimi lazima nikuwe na nyumba yangu.
Alichukua muka.
Yani take things one step at a time. Hakuna mtu mwenye anazaliwaga anaanza kukimbia. Mtu yeye anazaliwanga ananyonya, at least anafika anakula, anaanza kutambaa.
Na sio priority. Kuna vitu ambavyo sio priority as long as hauishi nje. Sawa? Afrika ndo tunakuwa na tabia ya kusema ni vizuri kununua land kwa sababu ya kuachia watoto urithi. Sawa? Mimi niko na belief tofauti maybe na watu wengine.
Yako ni gani?
Urithi mimi sio lazima ni kwani iko nini?
Watoto jitafutie.
Yeye ataishi sasa, yeye amezaliwa relax tu amtafutie, yeye asitafute. Yema, what for? Yeye alikuja duniani kutafutiwa, mimi nilitafutiwa na nani? Nikisha kuna vitu urithi, urithi umemweka mama yake 9 months kwa tumbo, umemnyonyesha miezi.
Yesu urithi?
Sikia, hiyo ni service, umemprovidea, umemnyonyesha miaka 2, sawa? Tumepeleka shuleni, tumenunua pampers, ameacha kuvaa pampers akaanza kuvaa nguo. Tumenunua nguo, amesoma high school, primo, tuanzie kwanza pre-uni na ni kindergarten, primary, high school, zote amemaliza university, yuko sawa.
Zote. Hiyo ndio urithi yote umempa.
Kafanye job, tafuta. Kama watu wanafanyanga kazi Canada wananunua manyumba, nenda fanya, kama ni nyama kata nyama, kama ni kuvalisha watu wazee pampers, wavalishe mpaka kofia za pampers kwa kichwa.
Yes.
Make sure na wewe umefanya nini.
Wadau, mnakubaliana na hiyo kitu? Kila mzazi lazima aachie mtoto wake urithi, at least unaachia.
Wataniambia kwa comment section. Kwa nini nimwachie? Sasa nikimwachia atatafuta nini?
Sana tafuta yake, lakini at least naye atakaa ana feel like babangu aliniachia kitu fulani.
Atakuwa Mimi baba yangu alinipatia elimu, baba yangu alinishauria, akaniambia kapambane, kafanye nini. Na sio kwamba aseme, ndio maana ninasema sio kwamba labda mimi nimekomaa bila kuvaa viatu, mtoto wangu naye akose viatu. No, atavaa viatu, atatembea vizuri. Yaani tutaishi life kama Mungu anatuwezesha tutaishi.
By the time, lakini nitamuonyesha kwamba hivi vitu vyote vya tunaishi saa hii vinatafutwa. Ataona bidii yangu, naamkaga asubuhi naenda, nikirudi ananiambia welcome back daddy, sawa, pole daddy, umekuja toka job hivyo. Naye atakuwa daddy wala atakuwa mami wa mtu, naye ataenda, naye atarudi, watampokea. Lakini si ati mimi nibaki mimi hapa sasa nikose kukula maisha. Ehe, nikose kusafiri.
Jamani.
Niende Madubai, niende Maparis, Mazurich, nione vitu, nione maisha, nikule life.
Onekana mtoto urithi. Hii life inakuliwaga aje? Ndio kukula life.
Unakuwa tu yuko mafutani tu kila saa, yani uko tu kuma swimo swimo hivi, ma place place, unaona yani uko juu ya unaona swimo za floor, si swimo hizi za ground floor za chini.
Jamani.
Ah ah.
Zile za rooftop.
Za rooftop. Sawa. Si hii mimi navala hii inakaa ya chita, hii ni baridi inanisumbua navala hii. Faa vitu za white. Kitu white, kitu towel. Ni pajama ama ni nini?
So,
Sasa sijui navala nini.
Jamani.
Unaona? Kula maisha. Mtoto naye atatafuta. Na ukitaka kumbeba, mwabebe, enda nao Dubai, wafurahi, peleka mahali utaenda kula raha. Lakini umfundishe, mwambie anatafuta maisha. Lakini siwezi nunua nyumba mimi Canada eti nanunulia mtoto. Kwani sataolewa ama ataoa? Yeye hawatanunua yao. Atakuwa na nyumba mbili. Yao na yangu.
Hapo ndo kwenye maisha yao pia nayo itaanzia ile yako yenye umeweza kulipa at 40. Sasa pia yeye anachukua sasa anaendelesha.
Sitaimaliza. Na mimi sitaki kuacha, sitaki kuwapatia madeni. God forbid, chochote kinaweza kutokea katikati ya safari. Watoto watakuwa kwa stress. Baba alichukua deni akatuachia deni. Wewe mwenyewe unajua system ya majuu. Unakata roho hivi. Unajua by the way hamjui maisha huku. Unakata roho hospitalini. Mimi nasema kwa mfano inatokea juu watu wanakufa. Nilishaonyesha mpaka makaburi huku sio mbinguni. Unakufa pap, akaunti yako pa inazima. Before wakuje ku announce kama ni bwana ndo alianza kukufa, kama ni bibi, before wakuje kuambia mmoja wa familia ule mtu hatuna naye tena duniani. Washazima account. Zishafungwa zote. Kwa nini? Waangalie amount ya pesa yenye iko ndani, wa clear clear deni zenye ulikuwa nazo.
Madeni.
Labda ulikuwa na deni ya gari, ulikuwa na deni ya nyumba, ulikuwa na deni ya TV. Ndio deni zote zinaandikwa kwa credit card, kwa CN number, ile National Insurance number.
Akisema deni ya TV kuna mtu pale anashangaa, hadi deni ya TV.
Watu wanachukua mpaka deni ya viatu huko wanasema TV. Watu wengine wakishafika kila kitu ni deni tu, deni tu. Alafu ndio nakwambia vitu vingine inabidi tufundishe watu. Unaona mwenzako ako na gari ya mzuri unafikiria ni gari alilipa cash, deni. Unaona mwenzako anapata ako na TV kubwa unafikiria alinunua cash, deni. Of which vinaweza kununuliwa. Kama uliwahi kununua 43,
Kuna mtu anasema deni pia ni pesa.
Sijakataa ni pesa. Kama umewahi kununua kama Sikia nikwambie, kama umewahi kununua TV for 22 inches, 43 inches ama 55 inches Africa.
Juu kama umechukua deni, the only difference ni wewe umelipa cash, mimi nitalipa baadaye.
Ukifika Canada utasema Kenya ama Afrika nimewahi kununua TV flat screen ya 40 inches. Niko Canada nitaongeza pesa yangu juu Afrika hatununui deni sana sana, ni cash. Nitatafuta pesa afu niongezee nichukue kama ni 8 inches bila kuchukua deni. Kwa hivyo saa zingine ni vizuri kujipunguzia madeni. Yesu umesema deni ni pesa ambayo utalipa. Lakini inakustress. Unaanza kuishi maisha ambayo sio yako. Kwa sababu ya wewe ndio ulileta topic kusema kwamba watu wasikuwe na pressure. Pia pressure ndio mbaya zaidi kuliko yote. Yes.
Yeah. So wadau venye mmesikia pressure. Ukikuja huku relax.
Ongeza pia. Kwa hiyo pressure ongeza pia, anza na pia pressure.
Peer pressure. Peer pressure si ile ya vijana.
Ni hata watu wazima wako nayo tu.
Oh.
Pia pressure si ni kuishi kwa kuona wengine wanafanya na unataka kufanya.
Ile yenye unasemaga ukiwa Afrika, hey, I wish nikuwe na gari fulani. Nikifika tu, hiyo ndio kitu ya kwanza naenda kufanya. So ukifika
Mi gari nayo siwezi katalia mtu achukue gari ya deni. Gari ni miaka 7 tu. Kwa hivyo
Nayo si ni deni.
Sasa kama unachukua deni ya mimi sijua, unajua ukichukua deni ya gari hauwezi chukua deni ya nyumba mpaka umalize kulipa gari.
Chukua kigari kikubwa kikufunge, usiwahi chukua.
Siwezi chukua nyumba.
Ununue nyumba Afrika. Nyumba Afrika kunajengwa manyumba mazuri sana. Kuna maestate, real estate.
Kuna mtu akasema nyumba Afrika ya kazi gani? Unaishi hapa Canada, unachukua nyumba ya Afrika, unaenda tu kugombanisha maangozi huko.
Kwani hauendagi Afrika? Kwani lazima anko wajue ulinunua nyumba?
Sasa nani atakusimamia ijengwe?
Eh. Kwani hauna we safari ya kwenda Afrika iliisha?
Utakuwa unaenda Afrika unasimamia.
Hapo kwa maanko kwanza napo never. Anko sasa anko atajenga nyumba yake ajaze yake na yako haijajaa.
Sasa nani atakuchungia nyumba mpaka ufike?
Kwa hiyo hiyo pesa yako.
Jamani.
Eh. Watu wanajenga, kusanya pesa. Sawa? Teremka Afrika na kitita kikubwa cha pesa. Sawa?
Utakaa ungoje mpaka nyumba iishe? Kwani unakuwa unajenga nyumba gani?
Kwani lazima iishe hiyo hiyo wakati moja? Wewe unaona tena na pesa nyingi unaenda kumeesha nyumba ni uyoga, ni mushroom.
Ndio mimi nashangaa, wewe unasema watu washuke Afrika.
Si unaenda unaanza unapiga foundation, unajua leo tumesimamia foundation, una fly unarudi. Siku nyingine unakaa tena unakuja una hustle, unakusanya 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 tena unarudi.
Utakuwa na wewe na kazi juu unakusanya
Haina shida, si ni kazi, si ni investment. Sitakuja kukupatia pesa utaiweka, utarentisha hata.
kwenye unakaa ndio kwako, penye unakaa ndio kwako.
Sijakataa kwenye unakaa njoo kwako, lakini
Kama unakaa Canada, chukua nyumba, nunua nyumba Canada. Kaa jijenge.
nimeishi miaka 16 Kenya, sikuwahi nunua nyumba, nilikuwa napanga.
Hapo ulikuwa unapita ni mpita njia, ni kama ile design ya si ndio umepita ukakuja Canada.
Hapana, miaka 16 napita naenda wapi? Bado Kenya ni nyumbani.
Uko na nyumba Kenya.
Ah, ndio ningetaka sinapanga. Ama nanunua sasa, sasa niko na uwezo wa kununua, naweza nunua. Kwa hivyo kwa kifupi ni hivyo, my people of Leza family. Hii tunayotoa hapa pia sio sheria, ni maoni binafsi yangu. Yeye pia kuna maoni yake na wewe pia uko na maoni yako. Uko huko
Kama unajisikia kununua nyumba ukifika Canada, nunua nyumba.
nunua, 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 ni yako.
Kama utailipa in 40 years, 30 years to come, ni time yako, kwa sababu patience ya watu iko different. We kama una ile patience, patience.
Haya, mimi siwezi kule kusema tu kweli. Canada, asante umenipokea, lakini I'm sorry. I'm sorry.
Okay, kuna mwingine ako na hiyo patience. So kama uko na hiyo patience enough ya kuchukua nyumba kulipa 30 years, 25 years, go ahead.
I'm sorry. I'm sorry. Hakuna tofauti ya kupanga 40 years.
Wewe ndio unaona hakuna tofauti, but kuna ule tu msee ana feel tu, hii ni yangu.
Mimi nataka mtu mwenye amenunua nyumba, mtu mwenye kama uko Amerika, kama uko Canada, unawatch hii video na ushainunua nyumba ama unajua chochote kuhusu nyumba, nikutafute basi tufanye interview na wewe, eh? Nikuulize faida, uliambiwa faida za, ama mtu yote anajua faida za kununua nyumba majuu ya kulipa 40 35 years uko unalipa nyumba.
Unaona tu 35 years, maybe kuna advantages zingine zenye huoni.
Hakuna, hakuna. Unless umepata pesa mingi.
Wewe mtu ambao umenunua nyumba America, Canada,
Advantage ni unless umepata pesa nyingi umalizie, ama upate mwenyewe amenunua umalizie.
comment hapo kwa comment section tukufanyie interview.
Mimi niko mgeni. By the way, mimi niko na mwaka moja, naeleza mwaka moja, vitu mingi sijui.
Juu unaongea like ni kama umekaa sana. So hiyo ni research yako, but kuna chana na GPT.
Research, research, research. Chat GPT.
So GPT unamleta kwa real life.
Ni anko anasemanga oh, ni watu wako wanatibu watu, madaktari wanatibu watu wa Chat GPT.
GPT ashanunua nyumba. Jamani.
Sasa nini haiwezekani?
So kuna msee amenunua pale nyumba na feel tu ako tu sawa.
Lakini ni ukweli, ni ukweli.
So if uko na maoni different, utuwekee hapo kwa comment section, utuambie, tukuje tukuulize maswali, hata kama uko mbali tutuulize maswali na simu, si ndio?
Na kupigia simu video call, ukitaka video call nitarekodi video call, ukitaka audio nitafanya. Kama uko US, uko mahali popote, utuelimishe na watu waleza hawajakuwa satisfied.
Atuelimishe hii maswala ya nyumba, hata mimi sijakuwa satisfied.
Tumeachia hapo, lakini pia mwenyewe kwa Afrika wangapi wako upande wangu? Wewe unaonaje? Nitafute watu hapo. Mimi najua watu wananipenda sana. Wangapi wako upande wangu wanaona kama ni bora tununue zetu nyumba nyumbani Afrika, pige huku kazi, turudi home kwenda kuishi. Juu mimi at 70, miaka 70 nitakuwa na nywele nyeupe, sitaweza
Ndio unaanza sasa kuenjoy nyumba yako sasa. Usha retire, unaingia tu sasa unatulia Afrika.
ya Afrika. Ya Afrika. Sisi sitaweza baridi ya minus 20 na miaka 70.
Jamani.
Ndio nani itakuwa shida huko.
Kama saa hizi bado mtu ako barobaro lakini unatetemeka mpaka unaishiwa.
Taenda kufuga ng'ombe, nijenge nyumba yangu, nikuwe na ng'ombe zangu mbili tatu, niwe nakamua maziwa na kunywa. Si niko na passport, ni raia wa Canada. Nikisikia na miss snow nakuja. Naenda na kaa zangu nyumba.
Sina ni kumesio.
Wangapi wako na mimi? Niambie kwa comment section. Na wangapi wako na Denise.
Mimi siko mahali.
Uko mahali pa kununua nyumba Canada.
Mimi siko mahali. Mi okay.
Chuko nasema utanunua.
Acha nikuwe na mahali basi. Umesema kwenye wanaishi ndio kwako. So kama unataka kununua nyumba anzia kwanza hapa Canada then enda Africa.
Haya.
Ehe, so wenye wako na mimi pia.
Wangapi wako kwenye kwake ndio kwake?
Sio.
Kwenye yako ndio kwake na wangapi wako na mimi?
Kwa kununua Africa.
West or East?
Home is the best.
Home is the best. Niambie kwa comment section. Nyumbani ama Canada? Canada ni ya Denise, nyumbani ni mimi. Tuambie afu tutakuja kuzungumza siku nyingine tena. Tumemaliza eh? Ama uko na kingine cha kuwaongezea watu?
Tumemaliza. Ah, sina kingine cha kuongezea. It's just to appreciate you guys for watching. Kama uko na maswali unaweza taka tukuambie something ama tudiscusie something about
Kuelewesha chochote ambacho uelewi kuhusu Canada.
Yeah, weke hapo kwa comment section, tutakuja na majibu kamili.
Na kama uko Canada, kenye tunafanya unasikia vitu tunaongea hapa hatufanyi kwa chuki wala kwa nini, tunafanya katika hali ya kuelimishana, kufundishana. Kama uko Canada, uko karibu na sisi ama uko mbali, lakini ungetaka kuhusika kivyovyote vile, feel free. Platform hii ni ya kila mtu, ndio maana inaitwa Leza Family. Ikiwa family maanisha wewe pia ni moja ya wanafamilia. Afu kwa wale ambao mnatufuatilia, naomba kama wewe unajua wewe unafuatilia Leza TV Canada na unatazama hii video hapa na umeverify haujasubscribe hapa, subscribe hapa mara moja. Make sure umesubscribe, turn on notification bell, kwa sababu kuna some updates zingine ambazo unaweza kuzipata, usizipate kule Leza TV, ukazipata hapa Leza Family zikakusaidia, kwa sababu TV zote ni moja, hakuna Denise na Bembeleza, sisi wote ni wanaleza na wewe pia ni Leza.
Sote Leza, ni Leza.
Kwa hivyo stay blessed, Peace.
Peace.